So now, the Deputy President Rigathi Gachagua has assured farmers the government's commitment to make the miraa crop more profitable. The Deputy President said miraa is a source of livelihoods for many families. Therefore, he will work with other stakeholders to re-examine the cash crop to facilitate exclusion from drugs. Gachagua said the Kenya Kwanza administration prioritizes reforms in the agriculture sector to uplift farmers for a stronger economy. He added that the government is supporting initiatives from finding new high markets for miraa and other crops. The miraa levy on exports comes into effect today.
Kaunti imwe witwa Oringo, tibo wambire lui. Ibo kuringana uthi witwa Kithi combine na Kithi na Thwana. Tibo wambire riu.
Sasa rais amenituma, nilikuwa nimekuja kazi ingine Meru Town, akaniita akaniambia, watu ya Tigania West, niko ahadi niliweka na hawa wanichague, na wakanichagua, na mimi nilimwambia nikiwa rais nitawasaidia. Rais akasema ahadi ni nini na dawa ya deni ni nini? Sasa rais akanituma akaniambia, enda hapo kwa sababu niliahidi. Kwa hivyo principal, rais ametumana na shilingi milioni 5. Tunaendelea na mambo ya kupigana na pombe, tunaendelea na mambo ya miraa. Si mambo ya miraa mnataka tupange? Hapo mbeleni tulikuwa na mkutano ya kahawa, tutakuwa na mkutano ingine ya miraa, tutakuwa na ingine ya majani chai, tutakuwa na mkutano pia ya zile vyakula zingine zote ambaye